Wanauliza Roma siku hizi hauimbi za kiharakati, huku akisema ununie au ndio kumbukumbu iliyobaki eh? Sasa hamtaki, mbona hamkusapoti Mange na nyie mtakuwa wanafiki? Yaani sijui mlikuwa mawapi, walivunja dole la mwisho wakaliacha la kati. Si nchi ya kidemokrasi? Mkimaindi basi mnajua sasa, mbona mwakamati? Tuyache hayo. Vipi korosho za Mtwara? Maana wapiga kura wengi wakulima, wafanyabiashara. Kumnyima mpinzani ajenda, mtendee tu yaliyo mema, sio kumpelekea defender mtaani ututie vilema. Kiukweli hiyo ndio ilikuwa ni vesi ya kwanza ambayo ameweza kuigusia msanii wetu mkubwa sana Roma, na kwenye ngoma yake hiyo kiukweli, yani ameongea mambo ambayo yako deep sana, na hata kama ukisikiliza utaniamini ya kwamba namaanisha kitu gani, kwa sababu ni ngoma ambayo amechambua vitu vingi sana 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 sana. Na kwenye vesi ya pili siwezi nikakugusia sana, ila kuna mstari ambao kiukweli mstari nimeupenda sana alipoongea kwamba yani mnapiga bomu mochwari alafu mnajisifu mmeua. Yani kiukweli mshikaji ni mbunifu sana wa maandishi, naweza nikasema jamaa ni mbunifu sana wa maandishi, na hata watu ambao walikuwa wakidai kwamba Roma ameisha anaongelea ongelea mapenzi, kiukweli hii ngoma hajagusia masuala ya mapenzi, ila amegusia mambo ambayo tunajua. Yani kama nilivyoweza kukuambia kwamba kutoka kipindi kile ambapo tunajua Viva Roma Tanzania na ngoma zake kaza wa kaza, ndo Roma ameweza kurudi kwa staili ile ile, na kwenye ngoma hii ameweza kumshirikisha 16. Hajaweza kusimama peke yake, 16 amemshikia chorus, lakini amechinja verse zote tatu. Pia chorus aliweza kuiweka chorus, naweza nikakupa chorus inavyoimbwa. Chorus akasema 16 ndo alishika chorus na mnukuu, anaitwa Roma, hakuna wa kumstopisha, nani wa kumnyamazisha, kazi kuongea ongea, kesho yake onea, kesho kutwa amepotea. Da, mshikaji kiukweli chorus imepigwa zaidi ya mara tatu mara nne, nafikiri ameirudia, na utasikiza melody zilizotumika mle, utasikiza ubunifu uliotumika mle, sauti zilivyopangwa. Kiukweli ni ngoma kali kali sana, na Roma tumeweza kurudi sasa. Mimi nilivyokuwa nikizani ama na watu wengi walivyokuwa wakitoa maoni wakasema ya kwamba Roma labda kufanya ngoma zake za harakati labda Tongwe Records ndio ambayo ilikuwa inampatia. Sasa ameweza kufanya hii ngoma kupitia studio zingine kabisa ambazo ni studio za Q Records, na wameweza kutoa hip hop kali ambayo naamini itakuwa ni hip hop ya mwaka, labda sidhani kama inaweza ikatokea nyingine kama hii. Na pia kuna mstari ambao kiukweli Roma ameweza kunifurahisha sana, ambapo pale kwenye vesi ya mwisho huu mstari ulikuwa ni dongo wa sehemu fulani, ambapo akasema nimewasikilizisha ngoma pini mjengoni wasikae kinyonge. So kuna maana ambayo alimaanisha hapo, na ilikuwa ni kama dongo fulani hivi. So siwezi nikaongelea sana, ila ninachoweza kuomba uweze kusubscribe pamoja, usisahau kupitia kwenye channel ya Viva Roma, ama linki nimekuwekea hapo chini kwenye description, ambapo itakupeleka moja kwa moja uweze ukasikiliza hii ngoma ya Roma. Na hii ngoma kikweli Roma ameifanya na dakika 5 na ina dakika 5 na sekunde kadhaa, ya kama sikosei ina dakika 5 na sekunde kadhaa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo amechambua mambo mengi sana, na naweza nikakualika na wewe uweze kwenda kuitizama ili uweze kushare pamoja na wenzako waweze kusikiliza na uweze ukawaelezea kwamba Roma amerudi tena mjini. So usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ama video mpya ambazo tunazipandisha katika channel yetu hii. Nawashukuru sana na ninawapenda wote ambao mna support channel yangu na kuweza kunifuatilia na kuweza kufanya mambo mengi mazuri kuhusiana na channel hii. Ninaamini bila nyinyi hakuna tutakachoweza. Nashukuru sana.